Menya tango hilo mama, si Wazalamu. Kaa menya tango, njoo mamangu. Menya tunda hilo, ndizi ndizi matango, nimenye hili. Nile hili leo. Dokta wangu kaniambia nile hili.
Sasa Dotto hujafunga kwa hiyo?
Kama dini inasema hivyo dhambi unapata wewe. Kwa nini uniulize mimi sijafunga na wewe umefunga? Naye kula basi.
Hapana, mimi nimefunga.
Basi niache, utakiwa kumuuliza siofunga. Hapo ushakuitisha miko.
Mm. Kwa hapa nimepitisha miko.
Kwa nini unisekelemie? Kwa nini unakula? Haitakiwi, niache nile.
Sawa sawa sawa, Dotto, wewe ulikuwepo kule, unahisi nini kilitokea? Najua ulitazama.
Pale ni sehemu si ya contact, si contact.
Mm.
Pale mtu yeyote ni raia wa kawaida, mwenye mji wake mwenye Kizimkazi.
Mm.
Kwa hiyo nani nani walonuniana wasiosalimiana lazima mpeane mikono kwa heshima ya pale Ikulu.
Kumbe. Kumbe. Kwa kilichotokea pale ni kwamba sio kushobokeana, ila ni heshima ya Ikulu.
Lazima heshima ya Ikulu, kila mtu ampe mwenzie salamu. Wewe uone hata mimi Mondi nilikutana naye.
Eh, nimeona ulikutana naye na ukamsalimia.
Sasa. Mdogo wangu vipi mambo Simba poa? Na nikampaisha kama kawaida, nikampa heshima yake. Tajiri wewe. Ni kweli tajiri yule.
Mm.
Watu wangapi wanamfuata? Vingola magari yake. Nikampa maua yake.
Mm, sawa. Okay. Sawa sawa.
Maneno ya mtaani unaacha mtaani, lakini ukikutana yule ni tajiri Mondi. Simba ni tajiri.
Sawa. Sawa sawa. Na Harmonize hukupata nafasi ya kumuona?
Kwa nini nisimuone? Wote niliwaona Harmonize mdogo wangu. Sasa kabisa si ndo mdogo wangu na mudo.
Mm, mdogo wako yule kabisa.
Nikampa hai.